Bwana mtazamaji, nimekutana na Mkongomani shabiki wa TP Mazembe ambaye amekoshwa sana na Simba jana alivyokiwasha dhidi ya CS Sfaxien. Ikanifanya nimtafute niweze kupiga naye story, maana amenitafuta sana huyu bwana. Bwana, mambo vipi?
Salama mzima.
Mzima kabisa. Jana nimeona umenitafuta sana kuhusiana na klabu ya Simba, nataka kuzungumzia Ubaya UBWELA ambao Simba wameufanya kule Tunisia.
Kwa kweli jana Ubaya UBWELA, nikaona Simba jana kajitetea kabisa kwa kweli, na tena kajitetea nje ya nchi yake, yani inaonyesha kama Simba yani ni kikosi kikubwa sana, yani kutoka nje unaenda kufunga nje, inaonyesha ukubwa wako kabisa, ubabe wako, umeona? Ehe, ndio maana nilitaka ni kuone na nikuoneshe mara ngapi Simba kabisa kwa kweli inaomba tumufuatilie na kumshabikia kwa kweli na kumpa tena mkono kabisa wa ushindi kila muda wote, umeona? Aha.
Kwa hiyo Simba umekubali sana Simba jana.
Ndio, Simba ni timu ambayo naikubali na ukanifuatilia sana kwenye mipango yangu na maongezi yangu. Nilikuambiaga siku nilikuwa nikitetea Mazembe, nilisema Simba ni timu kubwa na muda wote na mwamkiaka shikamoo, kwani Simba ni timu kubwa kwa kweli. Ni timu kubwa, kwani klabu ya kwanza kuona hapa hiyo ligi ambayo tunaicheza hapa, kuiona na kuicheza kwa kweli ni Simba hapa Tanzania. Wao ndio watu wamecheza hiyo ligi wa kwanza hapa Tanzania. Kama Yanga amewakuta huko amewakuta, lakini wameshawahi. Umeona? Ndio maana Simba ni timu ya kuheshimia, ni timu ya kuheshimu, ni timu kubwa kabisa kwa kweli.
Kwa hiyo unaona Simba inaenda kuchukua labda kombe la shirikisho barani Afrika.
Ndio kwa kweli kama Simba ilivyocheza jana hapa Tunisia, itacheza tena hatari sana, hatari sana hapa uwanja wa Mkapa. Kwani akicheza hivi nje, yani hapa ni nafasi ya machinjio kwake, atachinja vizuri sana. Umeona?
Anacheza vizuri sana.
Umeona?
Maana ni Ubaya UBWELA huo.
Ubaya UBWELA hapo, yani hapo yamekamilika kabisa.
Ubaya ubwela.
Ubaya UBWELA hapa ataonesha kila chote, kila rangi yote hapa nyumbani. Akionesha rangi huko nje, lazima aoneshe rangi mno hapa nyumbani. Umeona? Yani hapa Ubaya UBWELA kabisa.
Jana umeona goli la Jean Charles Ahoua akipata pasi kutoka kwa Leonel Ateba, ya pasi ya kanzu, anapiga mpira ndani ya nyavu. Umeona ile goli lilivyoingia?
Hili goli nililikamilisha kama la Cristiano Ronaldo. Ni magoli ambayo inapaswa kuandikiwa kwenye vitabu. Unaona kama Cristiano Ronaldo, kama wakina Mbappe, kama wakina Messi ndo wanafanyaka magoli kama hizo. Yaani jana goli la jana ni goli ambalo lilinionyesha kama yani Tanzania leo naenda mbali kwa mpira.
Tanzania nambari kwa mpira.
Enda mbali sana kwa mpira. Sasa hii goli ya jana ni goli kabisa ya kushabikia kwa kweli na tuione kwa mbali. Goli zote ambazo Yanga aliweka kabisa kwenye TP Mazembe halienei na hilo goli.
Ile goli kubwa.
Ni goli kubwa sana.
La Simba.
Yani ni goli ya wachezaji wakuu sana. Huyu mchezaji akifika hapa nitamuona,
Zawadi.
nina zawadi yake nitampa kabisa.
Unataka kumpa zawadi Jean Charles Ahoua?
Ya, nitamtafuta zawadi mkono wa kushoto na wa kulia inamaanisha usionekane. Lakini mimi mwenyewe nitamuona na nitampa zawadi yangu mimi kama Discuss MTV. Aha.
Bwana, unataka kumwona Jean Charles Ahoua baada ya kufunga goli lile kubwa kabisa Waarabu.
Ni goli kubwa na goli ambalo linahitajiwa kuandikwa kwenye vitabu. Aha, yani ni la kuchunguza na kila mchezaji yote ambaye anajitarajia kuwa mchezaji kesho ajikute kabisa kwa kweli kuweza kufunga goli kama hilo. Yaani kufunga goli kama hiyo ni kuwa umekuwa na experience fulani.
Kama lile.
Yaani una lengo fulani ya kucheza mpira kabisa. Yaani ni goli ya kweli kabisa kwa kweli. Umeona? Aha.
Unasemeaje sasa mchezo wako uliopoteza Benjamin Mkapa dhidi ya Yanga? Umepigwa 3-1. Vipi umeliloa sana siku ile?
Kwa kweli nimeona udhaifu wa timu langu na nimeitika kwa kweli juzi ukapata udhaifu fulani na zidi hapo sijui niendelee kuongeaje, lakini Yanga amepata ushindi mbele ya TP Mazembe na Mazembe kwa kweli mpaka saizi wamefika Lubumbashi na mimi sijaenda, niko hapa Dar es Salaam Tanzania, nataka nirudi Lubumbashi. Kutakuwa kikao kikubwa mno ambacho kitafanyika hapo dhidi ya mchezo ambao ulifanyika, na mchezo ambao ulifanyika au ni mchezo, yani ni mchezo ambao haukufurahisha Mazembe, lakini kweli ameshusha sana, ameshusha sana, anashuka sana kabisa dhidi ya Yanga.
Ndio tuseme kwamba Mazembe manake ndio imeishia hapo kwenda robo finali.
Mazembe hajaishia hapo. Tunaendelea, tutaendelea nani, si unajua trip hiyo tumeishia hapo, lakini kwa kesho tutaendelea, yani tutaita tena wachezaji, yani tutafuta tena wachezaji ili timu iendelee kuwa timu, kwani kuna mipaka fulani fulani, kuna wachezaji fulani fulani ambao tuliwaona hapo hapa kwenye wachezaji wa kucheza huu wa kucheza mkono wa kulia kwenye au kucheza mwanzo huko, sijui mimi si Mswahili, wa kucheza mwanzo kwa madefasa wa Mazembe.
Mtaendeleaje sasa? Wa Simba, wa Yanga, wa Mazembe.
Nataka nieleze makosa ya Mazembe kwenye inakosea hapa kwenye Mzizi alikuwa anacheza huko, huyo alikuwa anafuatana na Mzizi, huyo ni mtu ambaye ana makosa makubwa mno. Kuna tunasema Kaser DG, niseme kwa Kikongo Kifaransa, Kaser DG anacheza namba 6.
Kwa Kikongo.
Yani kazi yake kabisa ilikuwa ngumu, yani hakukuwa na kazi yoyote. Niseme, nitasema sana kwa Kifaransa, niseme defense central, yani watu wa kucheza katikati hapo walishindwa sana, kwani mpira ulikuwa kutoka kwa wafungaji huko unafata unafika mpaka kwa defenseur. Yani hapo tulishindwa sana. Mazembe katikati na mwanzo huko alishindwa, lakini wafungaji huko walikuwa vizuri, lakini katikati na mwanzo huko walishindwa sana.
Sasa Mazembe anatolewa, utashabikia timu gani sasa?
Mimi hapa muda huo nimeshabikia Simba tu, kwani Simba nimeona kabisa Simba ni timu ambayo ya kushabikia kabisa, kufuatana na mechi ambayo ilichezeka jana huku Uarabu huko.
Simba.
Achana na Simba, achana Simba, amepanda zaidi mno, umeona?
Achana Simba. Piga mpira mkubwa.
Achana na Simba, Simba ni timu kabisa kwa kweli I say. Yani wote nawaita ninyi Azam, ninyi Mazembe, munifuate nyuma, tumfuatilie Simba, msikilize litakalokuja kesho.
Simba.
Kwani Tabora wapi, Singida, mtufuate Simba, kwani Simba ni timu ambaye itatupa kesho kabisa kombe la hiyo ligi gizi navyoiona.
Simba.
Yani Simba tumeenda mbele kabisa.
Simba mbele kabisa.
Tuache kuongea ongea, tuache kufanya oh mpira fuata sijui nini, achana nao mambo haya.
Umeona golikipa wa Simba jana amefanya nini golikipa?
Achana na huyo hatari balaa, achana naye mpaka sijui kama kutatoka hela fulani ya kumtoa kwenye Simba kwenda kwenye timu kubwa, sijui Arsenal, sijui Real Madrid, sijui Barcelona, huyo atatolewa hapo hapo.
Anatolewa.
Kuna hela zimeandaliwa duniani hapo.
Golikipa mkubwa.
Ingieni kwenye nani, kwenye YouTube, kwenye nini, wameanza kumrequest huyo.
Umeona mpresi.
I say, aha.
Wewe unavyoangalia sasa Simba afanye nini ili kuhakikisha kwamba anashinda mchezo wa mwisho ambao anaenda kucheza ugenini kabla hajarudi Benjamin Mkapa huko Angola dhidi ya FC Bravo.
Simba I say amejipanga vizuri na nitamtakia kila laheri kwa kila chote ambacho atakifanya kwa huu mwaka. Na Simba hajapoteza kila chochote, lakini ajitahidi akuwe hapo hapo mahali alipo, kwani Angola hamna kitu cha kumshtua Simba. Yaani Simba asistuke, asifanyeje, akuwe hapo hapo mahali alipo. Yaani kitu amefanya nini Tunisia, Angola hakuna cha kumshtua, hakuna chochote.
Simba atashinda kule.
Yaani atashinda mpira wote. Mimi nikashabikia timu inakuwaga ni timu ambayo ninaithamini kwa kweli. Umenelewa? Aha. Yaani Simba hapo ameenda kwa kweli.
Ameenda.
Ameenda na bendera imepanda juu.
Imepanda juu.
Bendera zimepanda, hamna chochote cha kukataa hapo kabisa.
Bwana, nikutakia kila la heri shabiki wa TP Mazembe na shabiki wa klabu ya Simba, umejitangaza mwenyewe.
Mimi shabiki wa kweli saizi wa Simba, kwani Mazembe tumemweka nafasi fulani muda huo, lakini Simba anaenda kwa kweli mpaka mwisho, nimemshabikia na inshallah kila chote kitatendeka. Umeona? Asante.
Asante sana.
Asante.